Inatakiwa tuuze sisi, halafu tufaidike sisi, kwa sababu mauaji tumefanya sisi.
Kwa uzoefu wako wa kazi unaweza ukawa unajua sehemu ya kupeleka huo mzigo na zikawa pesa.
Inatakiwa tuuze sisi, halafu tufaidike sisi, kwa sababu mauaji tumefanya sisi, si ndivyo?
Sina cha kukupinga blaza, na hilo wazo limeniingia. Kazi tumeifanya sisi na tufaidike sisi.
Mkuu, hatujafanikiwa kumpata.
Hamjaona chochote?
Ndiyo mkuu.
Inawezekanaje? Mbona nimeacha zindiko kama tunavyoachaga siku zote?
Nimetafuta kila mahali lakini sijaona chochote.
Itakuwa kuna mtu ameanza kuingilia mambo yetu.
Inawezekana.
Sasa mtakapokuwa mnafanya mihangaiko mingine, mambo mengine huko, jaribuni kumfuatilia huyo.
Ndiyo.
Na tukimpata atatujua sisi akina nani, sawa?
Ndiyo.
Kama nilivyokuambia, sasa hivi nina majukumu makubwa. Marehemu dada yangu ameondoka, ameniachia huyu mtoto. Jukumu langu kwa sasa ni kuhakikisha nampatia furaha huyu mtoto, na kama unavyojua mimi hapa nilipo sina mke, naishi mwenyewe. Mchumba wangu ni wewe, sijakuoa bado. Inaniletea ukakasi kwa sababu najiuliza sana jinsi ya kumlea huyu mtoto. Lakini nikuombe kitu kimoja, kama utajali, hebu naomba nisaidie kuhakikisha huyu mtoto anakaa kwenye furaha yake. Sipendi kumuona katika hali hii, ingawa ni mtoto, kuzoea ni kazi ngumu.
Ni kweli unayoyazungumza, lakini ni kuahidi tu, huyu mtoto nitamchukulia kama mtoto wangu wa kuzaa, na ninakuahidi atapata furaha kama aliyokuwa anaipata kwa mama yake mzazi. Kwa hiyo amini tu atarudi kwenye furaha yake na amani. Na nikuombe tu kitu, hayo mambo yameshapita. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe unatakiwa ufikirie vitu vingine kabisa kuhusu huyu mtoto. Wewe niachie, hata usiwe na wasiwasi. Amini tu atakuwa na furaha.
Tashukuru kwa hilo, na utakuwa umenisaidia msaada ambao ni mkubwa sana.
Samahani, naomba niwasumbue kidogo.
Bila samani.
Kuna mtu mmoja anamtafuta pale kwenye kona, ukikata hivi kuna nyumba ya kwanza tu mkono wa kulia. Kuna mdada mmoja anakaa pale hivi, nilikuwa namtafuta huyo.
Kaka, mbona hiyo mitaa madada weupe ni wengi sana? Au unazungumzia dada yupi?
Samahani, nimepitiwa kidogo.
Bila
Huyo mdada anaitwa Stella,
Aha, Stella
Kaka, kwani yule dada nani yako?
ni ndugu yangu.
ndugu yako.
Ndio.
Kaka, pole sana. Yule dada baada ya kuvamiwa na majambazi aliuawa.
Alikufa.
Eh.
Basi, asanteni.
Naona ametoka, atakuwa ameenda wapi?
Nahisi labda atakuwa yupo kwenye mchezo wake, lakini haitakiwi tumwache mbali sana, si unajua. Hebu tukamrudishe.
Nimekufuata kukwambia mkuu alichokuagiza siku 3 zijazo utoe kafara kwa mwanaume uliye naye.
Nakumbuka, siwezi kuvunja ahadi niliyoiahidi.
Khadija mwanangu, mbona unaniacha? Au kwa vile mimi sitembei? Rudi unichukue mwanangu, tuondoke wote.
Khadija, mambo?
Poa.
Nimeenda nyumbani kwenu sijakukuta. Hivi siku hizi unaishi kwa mjomba wako?
Ndiyo.
Alafu nimesikia habari za msiba. Pole.
Nimeshapoa.
Haya, mimi mwenzako nimetoka shuleni. Nimepewa kitabu nikaona kujisomea peke yangu sitaweza. Nikaamua kuja kwako tujisomee wote.
Karibu.
Haya.
Yaani vya leo vizuri kweli. Sasa mwalimu atufundisha lini? Eh? Haya. So haya, kuna yale mengine haya. Soma kwenye hii picha hii. Yaani maswali yako sasa yapo. Watoto wao.
Wow, mwanangu huyu.
Wow.
Karibu mwanangu.
Tumeandika.
Nimeandika hapa leo. Safi sana mwanangu, kumbe una akili. Sasa mwanangu, hebu ingia mle ndani ufate kile kigoda changu uje ukalie. Nenda eh. Mtoto ana akili. Haya, kaa hapo. Sogea hapa. Nikuelekeze. Sasa mwanangu, kuanzia leo hicho kigoda hicho kitakuwa cha kwako.
Be?
Sio unasemaje? Umefurahi?
Eh.
Sawa. Sasa basi angalia hapa. Hapa umeandika hujasahihisha na hapa hujasahihisha. Lakini umeandika vizuri sana. Sasa jitahidi unampelekea mwalimu wako anakusahihisha. Sawa?
Haya.
Hapa umefanya vizuri na hapa umefanya vizuri. Hongera sana mwanangu. Ndio na akili.
Hadija, vipi? Mbona usomi? Mimi niko sawa. Jisomee basi. Kwa hiyo tu upata kiti. Haya. Shikamoo shangazi.
Marahaba, mjambo.
Jambo. Hadija, kwani nikuacha nini nyumbani? Kitabu baki nacho tu eti. Sawa. Haya. Mimi naenda. Bye. Bye. Bye.
Mwanangu, natamani usome tena usome kwa bidii ili ukue na unisaidie baadaye.
Mwanangu, kwa bidii ili ukue baadaye.
Mi mama yako nguvu zimeenda kuisha.
Mi mama yako nguvu
Ila pia ukikua jilinde na dunia, maana ni mbaya.
ila pia dunia mbaya.
Sijui utakuwa umenielewa mwanangu.
Sijui utakuwa
Sijui umenielewa mwanangu.
sijui